Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, huyu Arif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkuwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mimi nikikunyoa nywele nilienda nikazitupa.
Wapi?
In the toilet.
Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mimi najua mganga. Mimi sijui mganga.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mimi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mimi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Eh, nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa shwadi mimbe uko nao ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambapo hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo na
Fundisha tabia kama hiyo. Nani alikufundisha?
Hata anashindwa, kwani sio wa kanisa huyu mtoto?
Kwani wewe unaenda kanisa?
Eh, hizi ni wa kanisa da.
Iwe umuna umurebi.
Ai.
Unaweza.
Tulia. Wacha basi tupigie huyo Ken mwenye alimpeleka kwa mganga akuje akwambie the whole truth.
Kwanza mkumbuke kwanza mliwahi mimi sikupeleka miguu zangu kwa mganga, muuleza. Mimi sikupeleka.
Ranga Keni hata walaga gile hata wao wote.
Nyamazia wewe. Sasa una mwanaume.
Wewe hata huyo Keni hata huyu kama hata niambie ukweli mnaenda wote.
Wacha Ken akuje aelezee kweli juu unaona Nana kuwa ikwambia.
Munaenda.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nana, umenishangaza sana kusikia bado hujaambia mama ile kitu inaendelea. After all vile tuliongea bado mam hana information at all at all. Mam, vile tu umesikia nikikwambia kuna makosa imefanyika na evidence iko kwa simu ya Nana.
Wa?
Nana, unaweza nisaidia na simu yako?
Hebu peana hiyo simu haraka. Peana hiyo simu haraka, nataka kujua hiyo maneno sahihi.
Na mama je, sasa yeye ni za uongo.
Hapana, simu idanganyangi. Message zikiwa zimeandikwa zidanganyishangi. Kwani zimeziingiza mwenyewe?
Mkano ya anzi tu hapa.
Ah, mwe simu aenze mu. Nzima nikosome ibindi byomba.
Na usidelete.
Kwa sababu usidelete. Wacha delete ama ni delete. Usidelete. Wewe uko na maneno mingi sana venye umekuja kwa hii nyumba. Peana haraka sababu hata sio ati wanalala hapa wataenda. Peana haraka.
Zizi za ondo da.
Mtaenda tu naye. Ikiwa tu mzuri, ikiwa ni mzuri ni mzuri. Na ikiwa tu mbaya my friend uziza. Bora.
Alikuwa amemsave aje ile time?
Ogonano da.
Ah, alikuwa amenisave. Arif.
Sikia kele ka
Ati Arif. Eh, kuna mazabu damani. Ongea vibaya.
Haja delete ziko tu.
Soma haraka.
Check. Na ndio naangalia.
Hiyo ni kitu ya kufanya tu haraka haraka hivyo, kwa sababu hizo vitu nyinyi wasichana wenye mmesoma saa hii mnajua kusoma na usidanganye na useme kitu yenye iko kwa hiyo simu, sababu mimi sina macho ya kuona hiyo simu imeandikwa nini. Mimi naonanga tu akiweka vesh da nyamaza uyo yufana mkana mudamano yuvo wache kwanza wasome, sitaongea kama hujasoma.
Ni fresh Ni fresh.
Hebu soma kwanza. Saa hii kila kitu nakujanga na simu. Sababu saa hii ungekuwa umenidanganya hapa venye ati umekuja kutembea, kumbe vitu mingi ziko kwa simu. Hebu mama soma. Fanya haraka kwani hata wewe hujui kusoma.
Mam, ndio natafuta jamii.
Ndio fanya haraka kwani na wewe si uende haraka haraka. Kwa sababu hawa watu hawezi lala hapa. Inaonekana hapa kuna maneno mbaya sana. Msichana kama huyu kukuja.
Ama amevuta. Unajua huyu msichana
Una akivuta tunajua enda mpaka kwa penye panaandikwanga hiyo sijui ni delete ama ni delete, uangalie hapo. Na si uangalie haraka.
Msichana labda amevuta ama
Ndio naangalia.
Fanya haraka.
Nana, umevuta.
Ah.
Umevuta hii maneno ndio mama yako
Mimi hata siongei na wewe sasa, kwanza ngoja hiyo message zikuje. Unanidanganya hapo, napenda huyo kijana, kumbe wewe ni mtu mbaya kabisa.
Kumbe umefanya hivyo ndio mama asijue.
Eh.
Huyu msichana ni mkali sana, ni mbaya sana, si msichana.
Angalia message ndio tutajua ni nini tunaongelelea. Kwa sababu wewe unakaa wewe ni msichana mbaya.
Kuja unlock hii text umelock.
Enda haraka.
Kwa mkono wa rorada.
Arora dawe ndikora bwangu. Toa hiyo vitu yenye mnawekanga ya kuficha mavitu zenye mnaandikia watu usiku. Kora bwangu.
Na mama mtambora kudasha.
Anaficha ndio bwana yake asione.
Wewe wasichana wa siku hizi mnatucheza kabisa.
Eh, wanaweka
Mnaweka vitu password ndio unapigia watu kama umelala usiku.
Nzuri ya delete.
Kora bwangu.
Iko tu bado.
Delete bado.
Soma bwangu.
So tulipata kuna mwanaume na chat na yeye kwa WhatsApp.
Wa? Eh.
Anafahamika kama amemsave kama Arif, but anaitwa Ken jina yake.
Rora. No wabaira.
So Arif alimtext Ken alitext akamwambia, "Hello, uko aje my love?"
Eh? Na umeacha bwana kwa nyumba.
Nana akamwambia,
Endelea.
Huyu ni msakuro da.
Eh, deka, wewe soma. Soma vwangu vwangu.
Sawa mama. Nana akajibu, "Niko poa baby." Ken akamwambia, "Nimekumiss."
Ehe, na wewe ugoraji.
Na yeye akamwambia, "I miss you too." Ken akaandika, "Did you do what I asked you to do? Unajua lazima unyoe nywele before it's too late."
Wa wa wa. Ehe, endelea.
Akamwambia,
Aka ni maneno kwa vision na.
Uveshi.
Nana singoje tuambie.
Uveshi. Bora gosi. Ati akanywa?
Ah ah.
Akape nywele ya mwanaume.
Acha nimalize mam kusoma.
Oh. Kora bwana.
Akajibu Nana akasema, "Nilishamnyoa, imagine."
Unanyoa mtoto wenyewe nywele.
Si ni msakuro wangu.
Ati msakuro wako.
Eh.
Wigira haji gena.
Huyu.
Ulifundisha wapi? Ulifundisha wapi hiyo maneno? Wa, aya, continue.
Mama, kusomee message. Ken akasema, "Don't be afraid my love. Ukianza kuogopa your husband will start being suspicious." Nana akasema, "Okay, unataka tuende kwa mganga lini?"
Mganga inaingililia hapo sasa. Vitu yenye mimi sijaifanya. Mganga ni wa nini? Unanyoa nywele ya mtoto wenyewe nywele unapeleka wapi? Unapeleka wapi wasichana? Ni nini nakusumbua? Alikwambia ukipeleka nywele ndio nini ifanyike? Walikuelezea nini?
Si ndio mtoto abadilike kuwa huyu. Huyu mtu.
Unacheza, si ungemwambia tu, kwani mtu kukaa kwa ndoa miaka 3 ulikuwa umemaliza miaka 10 ndio usipate mtoto?
Ati uko na bwana mwingine?
Ati
Ndio.
Waje wewe ni Mungu.
Mama, acha nimalizie kukusomea text.
Endelea.
Nana akamwambia, "Okay, you know you have to hurry up ndio mtoto akigrow kwa tumbo amfanane." Ken akasema, "Yeah, I know." Nana akasema, "Okay, I'll be waiting for your response and don't forget to come with"
Mama ni rusungu dauliza hai.
Sasa hiyo hata vitu zinanipita pita.
Nita interpret ma'am.
Oh.
Akamwambia, "Okay, I'll be waiting for your response. Don't forget to come with some cash." Ken akasema, "Okay my love, see you on Friday mama." Nana akamwambia, "Okay babe, love you, love you too." So Nana na Ken wako na uhusiano na they text tunaweza Sione na
Hebu niangalie. Unajua macho ioni vizuri.
Mamangu hajui kizungu, sasa unajisumbua bure.
Nitamuinterpretia ni sawa.
Hizi zote ni huyu alikuwa anaandika kama amekaa kwa nyumba.
So hii color hizi hii black ni huyo Ken na hii green ni Nana. So unaona wanaitana babe. Si jina babe unajua kusoma mama na kumisiana.
Ndio. Eh. Wo.
So hapa alimwambia wanataka kwenda kwa mganga. Inaonyeshana huu mimba yenye Nana ako nayo si ya John, ni ya Ken.
Wa, wa, wa. Sasa hizo ni gani? Nani alikufundisha hizo vitu? Unabeba mimba yenye si yenye ya huyo mwanaume mwenye nakaa naye na uliniambia unampenda.
Mama nimekuambia je madam?
Hapana, uliniambia aje na ulikuja hapa kwa niambia umekuja kutembea.
Ah ah.
Kulienda aje sasa saa hii unaniambia ati wanakuja kusema uko na mimba yake yenye si yake. Ulijuaje azalishi? Wewe ni Mungu. Ulijifunza maneno kwa hiyo nani? Na mwenye alikuonyesha mambo ya waganga ni nani? Nani alikuonyesha? Unajua wasichana wa siku hizi mnatucheza sana. Unajua unatucheza sana.
Mama, usimchape tafadhali.
Uonge, hapana, huyu ni kitu serious.
Cool down, ma'am. Pole.
Unajua kupeleka manywele kwa nini ya mtu ni kama kuua mtoto wa wenyewe.
Ni kweli.
Ndio maana hawa wametoka the kuongea hapa. Kwa nini mlifanya hivyo Nana? Eh? Uliitwa jina Nana, wewe si mtoto, wewe ni mtu mkubwa.
So hizo nywele ati anafaa apeleke ni kuinterpret nywele, anafaa shave private part hizo nywele wapeleke kwa mganga ndo mtoto afanane na huyu.
Saa ngapi? Nani alikudanganya hiyo maneno? Mimi sijawahi kuambia vitu kama hiyo. Ulijifunzia maneno kama hiyo wapi? Ya kunyoa ati wanaume usiku nini zao unapeleka, uliambiwa na nani? Uongee, usijifanye hapa ati wewe ni Mungu, uongee.
Kwa sababu hujakuja hapa kunyamazia. Kama ungejua unakuja kunyamaza, ungekuja hapa. Kwa nini uongee?
Mama, hizi vitu ni za uongo, nataka kuuliza na hii.
Vile.
Hizi vitu ni za uongo.
Vile ya sana.
Hizi text ni za uongo. Sasa unanipigia nini mbele ya watu?
Huyu mwana myayo
Hizi vitu ni za uongo.
Acha kujifanya sasa kwa kigeugeu.
Wewe nyamazia hizi vitu za uongo.
Umeayo ndiye uno mulande ndi mundu mulaida.
Unanipigia nini? Ah ah, mundu ni mraida.
Ukichat na ilikuwa za uongo.
Akorani.
Waso nikuba imbiri wao nushigira ki.
Akorani. Deka komora danda komera rundi.
Ah ah.
Umwe bana bakarona mbane mimi midama sana. Mmekuja kufanya nini? Kama huyo anaweza toka, anaweza kuja kunidanganya huko.
Ah, hizi vitu ni za uongo.
Ati uongo ni hiyo.
Leka kumuletea hii.
Uongo gani? Uongo gani? Wewe inakaa hata wewe maneno yako si mzuri.
Ni uongo na text ziko hapa Nana.
Hebu
Si hapa ni evidence ma'am.
hiyo ndio hivi.
Ah, ni za uongo.
Hii simu ama si simu si yako?
Unadhani hizo text zilikuwa za ukweli?
Zilikuwa za ulikuwa unamwandikia akiwa wapi?
Zilikuwa za uongo.
Kwani huyo kijana huyo naona ni kijana mzuri sana.
Nani?
Mbona unamchezea?
Jana mzuri, jana mzuri angekuwa na PR, angekuwa na producer.
Unajuaje?
Oh.
Unajua?
So imekuwa ni uongo na sasa unasema hivyo, si ndio?
Ah, wewe usiniongelesha hata wewe.
Waje?
Usimrushie mkono.
Na unajua tu bado tu ni wewe utakaa naye, hakuna mwingine.
Nani?
Ni wewe tu utaenda. Kwa sababu mimi siwezi kaa.
Anakuja kukaa kwa nani?
Hapo unajua, wewe unajua.
Siwezi kaa na mtoto wa mimi. Utaenda na yeye.
Wewe unajua. Wewe unajua.
Utaenda na yeye.
Hizo vitu tulisema na wewe
Utaenda na yeye. Mtaenda na yeye.
Sasa wacha nikwambie,
zote, sasa tukamaliza zote sawa?
Eh.
hata hujajua maneno. Sasa hapa hata si maneno ya kuongelea ya text ama ya nini. Mahali tumefika tunatolewa kafara sisi. Sisi ni kukufa tunakufa.
Na sasa uniambie mtoto kafara ndio mpate pesa.
Wacha nikwambie, huyu msichana wako ametupeleka
Nani? Ah, ilikuwa mama
Ulikuwa unaambia
mahali eh?
kafara ilikuwa mama atolewa kufe.
unajua, acha nikwambie.
Kwa sababu mtoto akikosa
Ah ah, ilikuwa mama atolewa.
Wacha nikwambie.
kufanana, wewe
Hiyo
Hapana, ilikuwa
nyamaza, nyamaza.
mchezo si hapo utafanyia.
mama, hapana, ilikuwa mama atolewa nini?
Kwa
Hapana.
Hapana, mama mkwe hapa sasa ni kifo, ni kifo eh?
nini unaenda kututolea kafara wapi? Eh? Hapa sasa wacha nikwambie Nana.
Hapana mama, hapana.
Wacha kwa.
Ma'am, usimpige,
Hebu kaa hapa.
Si msichana mzuri hata
Kaa hapa.
usimpige ma'am please.
kidogo eh?
Kwa nini anafanya hivyo?
Anafaa hata kupigwa. Rudi pale upeane maneno, rudi huko kwa
Rudi hapa. Kwa nini unafanya hivyo?
Mama John, si utulie tutafute
mama.
Hapana, kwa nini anafanya?
suluhisho.
Unajua mtoto wenyewe manini kwa nini?
Usimpige ma'am please.
Kuja kaa hapa.
Msipigane. Nana keti pale.
Sasa hii mahali imefika ni
Keti pale. Keti
Hebu
kifo, aidha
ma'am tulia. Ma'am keti.
toka nyuma ya mwingine.
wewe ukufe
Ah, ma'am keti.
Kwa nini anafanya hivyo?
ama mimi nikufe eh?
Ah, keti Nana kapo.
Hmm?
Mom,
Unasikia mama?
Hmm?
tulia.
Aidha wewe usinishike, unanishika na ninashindaga nikikwambia maneno ya hii msichana.
Mom, tulia. Mom, tulia, mom,
Mnatuletea maibu gani?
Hii msichana unafikiria ni msichana mzuri?
tulia. Mom, tuketi tusikie. Mom, tulia.
Sasa unataka mama yake
Mama John, keti,
Keti kwa
akufe ama mimi
tunatafuta suluhisho.
Kwa nini
eh?
Keti
keti, keti, mom,
mnatufanya hivyo?
tu, keti tu ma'am,
mom, mom.
Sasa unakufa ama
keti.
No, kelele.
nikufe? Hapana, hata wewe usinishike, hata wewe sikuelewi vizuri.
Sikiza. Mom, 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 tulia. Mom, mom.
Wewe madam kwanza sikushiki vizuri
Hebu imagine.
Mom, tulia,
eh?
Sasa mimi nimefanya nini jamani?
mom, tulia.
Si nimewaleta hapa tutafute solution.
Mom, tulia, tulia, mom.
Wewe
Mom, tulia, tulia,
Sisi na huyu mama
kukufa
mom, tulia.
tunafikia tumekuja
hapana,
Tulia, mom, tulia.
kujuana na mkubwa mnatuletea hapa maneno.
usinishike.
Tulia, mom.
Ndekia ndudekie na ngukuraga mbere ya nguĩte we.
Mom, tulia. Mom, tulia.
Ano, ano gona oda
Mom, tulia, tulia.
Niachilie, niachilie,
hapa.
Mom, but tulia.
niachilie.
My friend au goni da.
Tulia, mom, tulia.
Hey,
Na
So ma'am iko hivyo.
Ozeza.
mimi nitalala, mimi siendi
we
Ozeza.
kwa seven.
Tulia,
Ozeza.
angalia,
Siza wa seven da.
Waje kwa mabudu.
John, situlize ma'am.
Oh.
Waje kwa mabudu.
Tumekuja hii
Ziza da.
angalia
all the way kuja kupigana.
Anakora ni ziza da. Oh.
Tuliza your ma'am.
Ah ah.
Tulia tupate
Nana na wewe
nimetulia,
solution.
utulie.
nimetulia,
Ataenda.
Tulia.
lakini makosa ni yako,
Ungekuwa ushaambia mami hatungekuwa hapa.
Tulia but mom.
kwa sababu kama ungeoa huko hatungekuwa na hii shida eh?
Ma tulia, mom, tulia.
Unaenda kuoa kafira, kafira ya nini eh?
Mom, kwa tulia. Tulia, mom, mom, mom.
Wanaongea lugha gani? Wewe unasikia?
Mom, tulia, tulia, tulia.
Ekia,
Mom, tulia.
Wewe.
wachana na mimi
Mama John, si uliniambia nikuje
Lakini kwa kwanza kwa wenzani uziza.
Tulia.
tutafute suluhisho.
Oh, ziza.
Kama madari gogo ziza.
Oh, ziza da.
Uziza, uziza.
Oh.
Sasa mkipigana tutatafuta aje solution jameni ma'am?
Karono ogona da. Ah, wewe kwanza wewe ndio umeleta hii maneno kwanza. Unasema vizuri.
Kwanza elezea ukweli, acha
Wacha sasa kwa chana wewe
Hebu kwanza.
kunyamaza.
unaongesha nani?
We, usiseme
Hebu
We, usishe mdomo ni
ukweli.
tuambie ukweli.
kwetu.
Ma'am, si evidence iko hapa ama hisi simu ya msichana wako?
We, mko kwa wapi?
Wewe uko mkana mdamani.
Shika.
Chukua masimu zako hizi.
Ndio hiyo simu yake.
Hata simu inakuvunja vunja saa ndio saa ndio vunjike.
we.
Unakuja kuvuga mwana ameni suzi uyire munini. Uzikuyira mu ati
Ama unajifanya kigeugeu, hutaki kusema
We
wao ko.
ukweli.
kira nyamaza, ũratinda ũkĩaria
Eh, nyamaza.
Ati anyamaza.
ũkĩaria kĩa haha na nĩndakwĩrire ũtigane na mũirĩtu ũcio.
Muzeza nabo.
Oh.
Uzeza.
Nilikwambia uachane na huyu msichana usikii.
Oh. Unaenda.
So ma'am, tafadhali tunajaribu kutafuta suluhisho juu hii mahali imefika polisi wako involved vile msichana wako amefanya.
Oh.
Umeona hadi kwa text ananyoa nywele za sehemu za siri, anapeleka kwa mganga karibu mtoto yule mwingine.
Unaenda. Unaenda tunaiuza maneno zako.
We, bwana na mimi.
Kwanza sababu mimi na hiyo kesi usiniite. Kwa sababu mimi sijakufundisha kunyoa watu maneno zao. Tafadhali kama ulilala ukafundishwa na mtu mwingine sio mimi. Utafute kwenye utaenda.
Oh.
Hapa kwangu niwabaza muroji uzirogeza jigari.
Hizi zida.
Zidakwigiza kwa borojida.
Wa. Hizi ziza da.
Ndakwigiza kuda. Uzeza.
Oh.
Karo nogona muno da.
Ah ah.
Uyaneza mbasebe waze mbasebe yani waze mabwe ndakugaya wa ulamba. Urudi tu huko.
So huku hakuna mtu ashaenda kwa mganga.
Huko ndio naenda. Sijawahi enda kwa mganga. Yeye alitoa wapi hiyo maneno? Aliambiwa ukienda huko, mimi sina hiyo maneno yako.
Nana ulitoa wapi?
Sasa wacha nikuambie mama Nana, wacha nikuambie, unaona kwa mganga tu.
Ah,
Huyu msichana ameenda kwa mganga hivyo, ameenda Ametutoa kafara. Na venye alipeleka hizo nywele.
Muturizi da tuli mkana
Na ndio maana usiku sikulala.
mkana
Ndio maana usiku.
We mama, nikinde kidama ni mkana huyu. Na ni mkana huyu.
Betete ngobola.
Mama, tulia uambiwe, tulia. Nana keti hapo. Acha Mama John akuelezee ile kitu ina happen.
Kwanza kundu utolea huyu.
Keti mama.
Tulia, tulia.
Tulia tu mama.
Maneno mahali.
Abola
Sasa usikie vizuri. Sasa venye ameenda hivyo, amepeleka nywele, amepeleka sijui nini. Maneno mahali imefika ni mtu mmoja, either mimi ama wewe tukufe.
Ulikuwa unataka pesa ufanyie nini ya kupeleka watu? Ulikuwa unataka pesa nini?
Si unafaa ukufe mkare unaona gena.
No ginga madego. Ginga madariuzi. No ikare asi. Ikare asi.
Sasa venye tuko imesemekana tutafute pesa.
Utakaa. Utakaa.
Pesa shilingi 500,000.
Ndio ziende wapi?
Ndio zipelekewe hule mganga, ndio usikufe ama mimi nisikufe.
Sasa nichukue ile ng'ombe iko pale niuze.
Tutauza ng'ombe ama tuuze mbuzi.
Ndio Sahau.
Tutoe pesa.
Kwa sababu huyu mtoto nitamaliza kitambo animalize, mimi nitakuwa nimemalizana naye, kwa sababu hata
vile sasa Sasa shida ni kukosa kutunza mtoto wako vizuri.
Huyu.
Eza. Kuliko na maneno genge, maneno mingi hapa, maneno mingi hapa. Hapana. Mama, tupigie Ken akuje.
Umukube na
Tumukubire aze.
Rwayaza.
Tumukubire aze.
Na nabora ndi obeza mundu oyo muzi naye. Tiga kureka muyaye murayi ndi uziza kukogona n'omundu
Sasa ujitayarishe.
Reka kundu kudama nuguze.
No.
Jitayarishe.
Hiyo maneno hatufanyi kwa leo.
Reka kuze.
Reka yaze alafu mbone.
Tumukubire.
Sababu hiyo maneno umefanya ni mbaya. Nani alikufundisha tabia kama hiyo? Nani alikufundisha?
Hata nashindwa, kwani sio wa kanisa huyu mtoto?
Kwani wewe unaenda kanisa?
Hizi ni wa kanisa da.
Iwe umuna umurebi.
Mama.
Unyweza.
Tulia. Wacha basi tupigie huyo Ken mwenye alimpeleka kwa mganga akuje akwambie the whole truth.
Kwanza mkumbuke kwanza mliwahi mimi sikupeleka miguu zangu kwa mganga, muuleza. Mimi sikupeleka.
Ranga Keni hata walaga gile gari hata wao wote.
Nyamazia wewe.
Nani alikuwa involved?
Sasa una mwanaume.
Wewe hata huyo Keni hata huyu kama hata niambie ukweli mnaenda wote.
Wacha Ken akuje aelezee kweli juu unaona nana kuwa ikwambia Junior alimpeleka.
Munaenda. Hajawahi niambia. Hata unaenda leo. Wacha Kenya akuje mpigia yeye simu.
Director nisaidie na simu.
Siku ya Isai unafuata maneno kulingana na venye inakuja.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.